Ndiyo siri ya ajabu. Kila anayesema mimi hapa nitume mimi, maana yake ni nini? Maisha yake, mwonekano wake utabeba utume wake.
Amen.
Ndio maana Waadventista wa Sabato, Wakristo wanaopaswa kuelewa, na hii sio tu kwa Adventista, ni wote wanaoitwa wafuasi wa Yesu. Biblia imetoa kanuni za kuvaa na imeziweka pale, imeeleza vizuri, hawatajipamba kwa mapambo ya Kimisri, wala hawatafanya chochote, hawatavaa mavazi yapasayo wanaume, watavaa ya wanawake, ya wanawake, ya wanaume, ya wanaume, watajisitiri maisha yao. Kwa nini? Wana utume maalum, mwonekano wao utabeba wito wao,
Amen. Amen.
wito wao. Unakuta watu wamejipamba mpaka wamepindika, wamo tu. Kutana nao katikati ya wiki, umchukue picha, halafu na siku ya ibada uchukue picha uzilinganishe, utagundua yule uliyokutana naye katikati ya wiki ni Yezebeli, na huyu wa leo ni Mariamu mke wa Yusufu. Tunakutana nao ama wewe ukutani nao? Wewe mnakutana nao au mkutani nao? Hey. Anapiga hereni, anapiga mashanga, anapiga mikufu, anaweka hivi, anatinga suruali, piga rangi kwenye mdomo, utafikiri ni ukuta wa Duwasa. Piga rangi. Mwadventista yetu huyo ni Mwadventista, binti wa Yesu huyo. Saa hiyo haelewi chochote, yumo na amekomaa kweli kweli. Unakuta ni mke wa mtu yumo. Mimi wanajiuliza, mume wake naye huwa amekubaliana naye? Maana kama huyo ana mume anavaa hivyo, amuridhishe nani? Ndio maana baki na swali kabla hata hujamwambia mama kuna shida gani, pengine ndivyo mume wake anavyotaka. Na kama mume huwa anamwambia mke wangu usivae hivi, mama huyo anakomaa. Ni vizuri mume wewe ujue mke uliye naye ni mke wa watu.